Ikiwemo, lakini wachezaji wa Tanzania wakina Feitoto wanashusha uchumi wa nchi, ni wahujumu uchumi.
Fafanua, fafanua.
No, nafafanua. Tushukuru watu hawa Jobu na Baka. Asingekuwa Jobu na Baka tungepigwa goli 8. Nilikuwa naomba serikali yetu muite Feitoto empige fimbo. Tuongee ukweli. Feitoto pira nao lipiga Azam ndo aliolipiga. No, tuongee ukweli. Siku zote mzimu afanye nini? Yaani hawa watu hawajacheza mpira kabisa, Skopia tena hawajui mpira hata kidogo. Wanatupiga yani Mzize, yani anaona goli na anaweka pembeni. Nini? Sisi tunataka kuona Tanzania inaenda mbele. Nchi yetu ya sasa hivi inatengeneza mpira kuja kuchukua kombe la AFCON.
Mzize naye unavyosema naye apigwe fimbo.
Naweza nikasema wachezaji wote kutoa Baka na Jobu, waliobaki wote wapigwe fimbo za miguu. Na wote, mimi naongea wote. Kwani mimi haya hamjaona mpira kweli? Hivi kweli huyu Scorpio alivyocheza kacheza mpira? Sina bidi afungwe goli 3-4. Wanacheza, unajua anataka niongee ukweli. Unajua mtu anaogopa kuumia na anajua atakoswa namba kwenye klabu yake. Hiyo nimeliona. Kwamba mimi nitapoumia, mimi Mzize nikiumia nitakoswa namba, mimi ndo Feitoto nikiumia nitakoswa namba. Kidogo kadondoka. Nilikuwa nasemaje, Feitoto apigwe fimbo za miguu, apigwe fimbo kwa Solo Jobu na Baka. Sisi tunaumia wa Tanzania, tunataka kuona Tanzania inafika mbele.
Kwa kifupi ni kwamba umeona wachezaji hawajitumi.
Wachezaji wa Simba wanajituma kwenye klabu Simba na Yanga, lakini kwenye taifa hawajitumi. Ni wahujumu uchumi, wapigwe fimbo.